Yako ni mjumbe kutoka kamati ya utendaji Young Africans Alex Ngai. Tutazungumza naye hapa kuhusiana na Young Africans, mwendelezo wa matokeo mazuri, lakini mchezo wao mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Ahly wamepoteza goli 1-0. Performance ya wachezaji ameionaje? Lakini pia tayari wameshafanikiwa kwenda robo finali mara tu baada ya mchezo dhidi ya Belouizdad kutamatika. Vipi ndugu yangu?
Salama, habari ya kwako?
Safi, mzima.
Alhamdulillah.
Sasa tuwape hongera Young Africans. Watu walikuwa wanatarajia pengine mngepoteza kwa goli nyingi, lakini imekuwa goli 1-0. Tuambie namna ambavyo umetazama mchezo, lakini pia performance ya wachezaji.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Bahati mbaya tu ni hali ya Aucho amepata injury kidogo, lakini tunasubiria ripoti ya daktari itakavyokuwa. Hao wengine wote wamemaliza mechi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sasa tumesharejea hotelini. Ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo haikuwa tough sana kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zimesha qualify kuingia quarter final. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha na matokeo ni hivyo, tumepoteza goli 1-0. Sasa tunasubiri ambaye tutakayekutana naye kwenye robo finali. Naamini mapambano yanaendelea.
Kiwango na performance ya Young Africans unaizungumziaje kiujumla? Watu walikuwa wakija Cairo goli 3, 4, 5 wanachezea chuma hizo kutoka kwa Ahly, lakini nyie mmeruhusu goli 1 tu.
Mpira sasa hivi umebadilika, mpira umebadilika, hata mpira wa nchi wa Tanzania nao umekuwa sana tofauti na zamani ambapo tulikuwa timu za Tanzania zikija kwenye nchi kama Egypt au nchi zote za kaskazini mwa Afrika zilikuwa zikipoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli, lakini sisi kama Young African nadhani hii ni mechi yetu kama sikosei ni ya tatu kwa hapa Cairo. Mechi moja tulimaliza nao wakatufunga kwa penalty. Kuna mechi ilifuatia walitufunga goli 2-1 kwenye mtoano, then leo wametufunga 1-0. Ukiangalia ni tofauti na zamani ilivyokuwa ambapo watu walikuwa wakija hapa wanachukua goli 5, goli 6. Sasa hivi mpira umebadilika sana. Hata wao wenyewe waga sasa hivi wakija kwetu Tanzania wanapata tabu sana. Kwa hiyo kwa kiufupi tu mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika sana.
Timu tayari imeshafuzu robo finali na hapa anasubiriwa tu nani anakwenda kucheza na Young Africans. Mipango ikoje huko mjumbe, tuambie, na kipi hasa mnakwenda kufocus nacho, kwa sababu target mwanzoni ilikuwa hatua ya makundi, lakini mmevuka, japo ni moja ya vitu ambavyo pengine vilikuwa ndani ya malengo ya Young Africans.
Unapomaliza safari moja unaanza safari nyingine. Kwa hiyo sisi maandalizi yanaendelea. Hata kwenye mechi ya leo ilikuwa ni moja kati ya maandalizi kuelekea robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo tunaamini ni kwamba tutafanya vizuri na tutaendelea kuweka rekodi kama ambavyo tunavyofanya sasa hivi, kwa sababu kama unakumbuka timu ilikuwa haijaingia kwenye makundi ya CAF Champions League kwa muda mrefu sana. Umeona? Lakini msimu huu tumeingia kwenye makundi na Mwenyezi Mungu bado ameendelea kutuwekea mkono, tumefika robo finali. Kwa hiyo sisi maandalizi bado yanaendelea. Wakati huo ni kwamba nikiendelea kuwaomba wapenzi na mashabiki wa Young African waendelee kuisupport klabu yao kwa uwezo wao wote, kwa mapenzi yao kama walionayo siku zote, waendelee kuiombea. Naamini sisi msimu huu tunaweza tukafika mbali na kuweka alama nzuri zaidi ambayo itakuwa ni mwanzo wa kuendelea ku maintain status yetu kwenye michuano hii huko mbele tunakoelekea.